Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada ya Anza Siku na Bwana inayokuja kila asubuhi nami Pastor Myamba. Na leo nataka tuangalie nguvu ya mtazamo, jinsi ambavyo mtazamo unaweza ukakupa muunganiko. Na tunaona hapa Yesu alikuwa akiuliza kwa habari ya mtazamo, jinsi ambavyo amepata muunganiko na watu. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 16, nitaanza kusoma mstari wa 13. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Hapa naangalia mtazamo. Wengine wakanena huyu Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu haitalishinda. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungulia duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Tunaona hapa watu walikuwa na mitazamo tofauti juu ya Yesu. Kuna wengine walikuwa na mtazamo kama ni Eliya. Sasa pata picha, Yesu amebeba uponyaji, amebeba uzima, lakini ukimtazama unamuona kama ni Eliya. Kwa hiyo hutaweza pata muunganiko wa uponyaji kwa sababu unamtazama kama Eliya. Na wengine wanamtazama kama Yohana Mbatizaji. Unajua amebeba uzima, uzima wa milele, amekuwa ni mfalme wa amani, ameibeba amani, lakini unapomtazama humuoni kama mfalme wa amani, unamuona kama Yohana Mbatizaji. Kwa hiyo pana shida hapo. Mwingine anamuona kama ni mmoja tu wa manabii. Nikimwona Yesu, nikimwona Elisha, wote sawa tu. Kwa hiyo angalia namna ambapo nguvu ya muunganiko inapitia kwenye mtazamo wako. Kwa hiyo sasa hapa anauliza na ninyi je? Anataka kujua wana muunganiko gani? Petro akajibu akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Sasa alipojibu hivyo tayari akapata muunganiko. Yesu akasema, Petro, damu na nyama havijakufunulia hivi, bali Baba yangu aliye mbinguni ndo ameachilia kwenu muunganiko huu wa mtazamo. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba mtazamo una nguvu ya muunganiko, na ndio maana hata Yesu alipokuwa katika nchi aliyozaliwa, vile vijiji alivyozaliwa, alivyokulia, maandiko yanasema hakutenda miujiza mingi. Kwa sababu gani? Watu walikuwa hawana mtazamo unaowapa muunganiko wa kupokea miujiza. Walikuwa wakimtazama kama mtoto wa Yusufu na kakijana haka ka Mariam kalizaliwa hapa, tunakaona kanazunguka hapa. Ni ukweli kalizaliwa kule Bethlehem ya Uyahudi, kamekuja hapa Nazareti, kamezunguka zunguka hapa, tunakaona kalikuwa na baba yake, na wanamwangalia kwa mtazamo huo. Kwa hiyo anapotaka kuachilia uponyaji anakuta watu wana mtazamo tofauti, hivyo muunganiko wa uponyaji unashindwa kuachiliwa. Kwa hiyo alikuwa akienda sehemu nyingine ambako watu walikuwa wana mtazamo ya kwamba yeye amebeba uponyaji. Na ndio maana unakuta yule mama aliyekuwa akitokwa na damu kwa miaka 12 akajisemea ndani yake ya kwamba nitakapogusa pindo la vazi lake nitapona. Ni mtazamo ule, ni mtazamo ambao ule mtazamo unakaa na imani, kwa sababu imani ni lazima uwe na mtazamo wa kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo ambayo bado hayajaonekana. Ukisha kuwa na mtazamo ya kwamba Mungu anaweza, Mungu anaweza kuniokoa mahali hapa, ule mtazamo unakupa muunganiko. Watu wengi wamepoteza miujiza yao kwa kukosa mtazamo sahihi na Mungu. Kuna mwingine anadhani ya kwamba Mungu ni katili sana, kwa anayoyapitia anasema hapa kwa kweli, kwa dhambi niliyoitenda hii Mungu sidhani kama atanisamehe. Anamwangalia Mungu kama mwanadamu.
Anamwangalia Mungu kama rafiki, rafiki yake ambaye mnafanya naye kazi pamoja, ama mnafanya kwamba umemkosea leo, anakuambia mimi siwezi kukusamehe hili, nitakusamehe lakini nitakaa mbali na wewe, kujiepusha na kugafilika, nitakaa mbali na wewe. Anamwangalia Mungu kwa sura ile, lakini Mungu anaeleza namna ya msamaha. Ukisoma katika kitabu cha Luka 15 utaona pale ameeleza jinsi anavyosamehe. Anaeleza kwa mifano hadi anafika stori ya mwana mpotevu. Anaeleza jinsi malaika wanavyomsubiria kwa hamu mtu mmoja aokolewe ili washangilie. Anaeleza jinsi ambavyo anavyofurahi kwa mmoja anavyorejea. Anaeleza namna Mungu anavyosamehe na kusamehe dhambi na kuto kuzikumbuka tena. Anakuweka mbali kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, anakuweka mbali na dhambi zako. Yeye anasamehe dhambi kwa ajili yake mwenyewe na anakusogeza kwenye kiti cha rehema. Anasema na mkisogelee kiti cha neema ili mpate rehema. Kwa sababu gani? Anahitaji sana mtu mmoja arejee. Lakini mtazamo wako ukiwa kama ni wa mwanadamu, utajikuta unakosa kupokea vitu kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo ni lazima mitazamo yetu ipate muunganiko. Wewe unavyonitazama mimi, unanitazama kama nani? Paulo akawaambia watu kutoka kwenye ile kitabu cha Wakorinto wa kwanza ile sura ya 4, anasema watu na watujue sisi ya kwamba tu watumishi wa Mungu. Anawaeleza watu mtazamo. Anasema watu na watuangalie sisi kwa jicho hili ya kwamba sisi tu watumishi wa Mungu, mawakili wa siri za ufalme. Kwa ukimwangalia Paulo na ukawaangalia watumishi kwa sura ile, kwamba mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za ufalme, huwe una uhakika utapata muunganiko. Unajua kabisa hapa namsikiliza Pastor Myamba, ni mtumishi wa Mungu, yeye ni wakili wa siri za ufalme. Akiongea yeye anaiwakilisha mbingu kuachilia uponyaji kwangu. Ukishakuwa na mtazamo huo tayari unapata muunganiko. Lakini ukishakuwa na mtazamo mbaya tayari unapoteza muunganiko. Na ndio maana adui akitaka kukutoa mahali fulani lazima ageuze mtazamo wako. Unaweza ukakuta ndoa nyingi zinateseka ni kwa sababu ya mitazamo tofauti. Huyu anatazama hivi, huyu anatazama vile, unajikuta unapata shida. Mtazamo wako kwenye jambo unalolipitia ndio utakao kupa muunganiko na Mungu. Nataka leo uelewe nguvu ya kutazama, uangalie una mtazamo kiasi gani. Na ndio maana maandiko yanasema ukiomba aminini ya kwamba umelipokea nalo litakuwa la kwako. Kwa hiyo inamaanisha imani ni mtazamo. Imani ni mtazamo. Vile unavyoomba na kuamini ya kwamba limetukia ndivyo linavyokuwa la kwako. Unaweza ukaamua leo kubadilisha mtazamo wako. Unaweza ukaamua leo kubadilisha hata unavyojiona. Kuna mwingine anajitazama kama mtu dhaifu sana. Hata anavyoenda anajiona kama mtu dhaifu. Anaingia ofisini anajiona mtu dhaifu. Anaingia kwenye biashara anajiona kama ni dhaifu. Na jinsi utakavyokuwa na mtazamo ndivyo utakavyopata muunganiko sawasawa na mtazamo wako. Kumbuka wale wapelelezi waliojiona wao ni mapanzi mbele ya manefili majitu. Maandiko yanasema mtazamo wao ulifanya hata wale manefili waone wao mapanzi kama walivyojiona. Mtazamo wako ukoje? Je, wewe unajijua mbingu zinakutazama vipi? Lazima uwe na mtazamo ambao mbingu zinakutazama vile ambavyo wewe unajitazama. Usije ukapishana mbingu zinakuona wewe ni mtumishi mwenye nguvu, halafu wewe mwenyewe unajiona ni wa kawaida. Mimi najua, na wala wasipotezagi mtazamo wangu. Mimi najua Mungu ananitumia kwa viwango gani. I know. Na sitaki kupoteza huo mtazamo, kwa sababu ndio muunganiko wenyewe. Ninajua nikitamka neno hapa, nikikwambia barikiwa, ninaelewa ngome zinavyoanguka, ninaelewa mapepo yanavyoachia. Yaani sihitaji kuongea sana. Nikikwambia barikiwa, ninaelewa mbingu zina respondi vipi kwenye kinywa ninachotamka, maneno ninayoachilia kwenye kinywa changu. I know, ni mtazamo, na ule mtazamo ndio nguvu yenyewe. Ndio nguvu yenyewe. Kwa hiyo nikikwambia barikiwa, naelewa ninachokiongea. Nikikwambia pokea uponyaji, ninaelewa ninachokiongea. Ninajua mbingu zinanichukuliaje. Nikikwambia leo ni mwisho, ninaelewa ninachokiongea. Kwa hiyo usitafute maneno mengi sana ambayo hayana mtazamo, lakini maneno machache ambayo yana mtazamo sahihi yanaleta muunganiko.
Na wewe mwenyewe natamani sana uwe na mtazamo. Mimi nikikuambia neno lolote, mimi najielewa ya kwamba mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana, ni kinywa cha Mungu aliye hai. Nikitamka Bwana ameniamini kwamba nitamke na wewe mambo yatokee kwako. Najua Mungu ameniamini ya kwamba nikisimama na wewe na Bwana namwamini ya kwamba nikiongea lolote yeye anatenda, na ndio maana nina uhakika wa mambo yote. Nikikwambia leo unaondoka hapo hospitali, unaondoka. Nikikwambia leo unaamka hapo ulipolala kitandani, unaamka. Nikikwambia leo unapokea uponyaji, unapokea uponyaji kwa ajili ya ule mtazamo ambao ninao. Nina mtazamo gani juu yangu mwenyewe, lakini pia nina mtazamo gani juu ya Mungu? Mimi na Mungu tuna mtazamo gani juu ya Mungu? Kuna mtu mmoja akawa jana amekuja anaumwa figo, amesema siku zimefeli. Kwa nini figo? Ambia hivi, kutokana na mgongo kuuma, kiuno na kila kitu, siwezi kukaa. Nikamwambia sasa naomba na wewe. Ninavyoomba nina mtazamo gani na yeye? Mara baada ya kuomba kanyanyuka, kaanza kutembea na akashuhudia. Haijawahi tokea kwa miaka kadha wa kadha kukaa muda mrefu hata kusikiliza ibada hivi, haijawahi tokea, anashuhudia hivyo. Lakini mimi nilikuwa na mtazamo gani? Na mtazamo wa kwamba yule mama ananyanyuka, na nikamwambia leo aende akapime figo tena, halafu atakuja akiwa na ushuhuda na mtazamo huo, na nina uhakika figo zake zote zimekaa sawa, na atakuja na atashuhudia kwamba figo nimeenda kupima, wamesema zimerudi figo kama nilivyokuwa kijana mdogo. Kwa sababu gani? Mtazamo juu ya uponyaji wangu na uponyaji wa Mungu kwetu. Mtazamo, ukipoteza mtazamo umepoteza nguvu. Nitaendelea tena wakati mwingine Mungu akinipa neema, lakini kwa sasa nikuache uendelee na kazi. Baba Mtakatifu, asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya neno uliloliachilia kwa watoto wako siku ya leo. Umelenga kumwokoa mtoto wako ambaye amepoteza mtazamo, hivyo amepoteza muunganiko na wewe. Baba, ninaomba neema yako inavyomrejesha katika mtazamo ulio sahihi, umtie nguvu, umuimarishe, umfanye kuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaibariki siku yako ya leo, ninaitamkia baraka siku yako ikawe ya ushindi, ikawe ya neema na kutiwa nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Amen. Mungu akubariki sana. Unaweza kuongea na unaweza kuwasiliana na mimi kwa namba zifuatazo: 0744982517 au 0713842123 au 0686953030 au 0625953030. Mungu wangu akubariki na tutaendelea wakati mwingine. Amen.